Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena tuko hapa kwenye chaneli yetu ya Earthquake International Church. Mungu ametupa nafasi tena tukuletee neno la Mungu linaloweza kukuinua. Tunalo somo linasema nguvu ya neno. Nguvu ya neno, vile inavyoweza kuzalisha mambo, vile inavyoweza kuumba kitu, vile inavyoweza kuokoa. Na tuko hapa kila kunapoitwa leo, kanisa la Earthquake International Church. Endelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Tuko hapo, utapata vitu vizuri toka hapa madhabahuni Earthquake International Church. Tuko hapa Dodoma, na tunakusihi endelea kutuunga mkono kwa namna utakavyoweza. Hii ni vita, ni mapambano. Mashujaa wa imani wanaelewa nini kinaendelea. Tunapiga katika hali ya kawaida, tunapiga katika ulimwengu wa roho. Nami ninaamini waliokusudiwa na Bwana watainuliwa na waliotekwa wataachiliwa, najua. Kwa hiyo tuendelee kukusihi kutufuatilia hivyo vipindi, utapata nguvu, utapata ukombozi, utapata uwezo, utapata baraka, utapata uzima wa milele, lakini na uzima wa afya wa mwili wako. Nami mtumishi wako askofu wa makanisa haya ya Earthquake International Church na kuletea masomo haya. Fuatilia hivi hii mwendelezo wa somo linasema nguvu ya neno. Nami ninaamini kabisa vile utakapoendelea kufuatilia hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, kuna namna imani yako itaongezeka, kuna namna imani yako itakuwa, kuna namna utakuwa na nguvu za kupambana na ufalme wa giza, kuna namna utakuwa na uwezo sasa wa kumwambia shetani chochote, maana namna ambavyo neno la Mungu linaanza kukuumba, naamini kwamba utaanza kubadilika hatua kwa hatua. Bwana asifiwe. Mimi ambaye ninazungumza hapa nimethibitisha nguvu ya neno, kwa sababu sikuwa hivi nilivyo mimi, sikuwa hivi nilivyo kabisa. Sikuwa natarajia, wala waliokuwa wananiona hawakuwahi kutarajia kama kuna siku mimi naweza kuwa mhubiri, kama kuna siku mimi naweza kuwa mtumishi, kama kuna siku mimi naweza kuwa askofu, kama kuna siku mimi naweza kuwa ni mtenda mema. Kwa hiyo ni nguvu ya neno inayoweza kubadilisha akili, inayoweza kubadilisha maisha, inayoweza kubadilisha ufahamu, inayoweza kubadilisha sistimu zote za maisha ya dunia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa tunaendelea kukuletea sasa. Kichwa cha somo letu kinasema nguvu ya neno, nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu. Labda kabla sijaendelea, maana ni kipindi cha kwanza hichi na ni siku ya kwanza ambayo ufuatilie kabisa neno, mafundisho ya neno, mafundisho ya nguvu ya neno la Mungu. Fuatilia kwenye hivi vipindi kila kunapoitwa leo, nami ninaamini kuna mtu atatoka makaburini, ninaamini kuna mtu ataachiliwa na mapepo, ninaamini kuna mtu akili yake tamkaa sawa sawa, ninaamini kuna mtu ndoa yake takaa sawa. Nguvu ya neno. Biblia imezungumza kwanza kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza ilianza kuzungumza habari ya neno. Neno ni nini? Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo ambaye ndiye neno alikuwako kwa Mungu, vyote vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nisikilize, Bwana asifiwe. Kumbuka nazungumza juu ya neno, na ili ufahamu neno ni kitu gani, lakini nilitamani uanze kufahamu upambanuo wa hili neno. Nisikilize, Bwana asifiwe. Kumbuka nazungumza juu ya neno, na ili ufahamu neno ni kitu gani, lakini nilitamani uanze kufahamu upambanuo wa hili neno. Jambo la kwanza unalotaka kuelewa, hapo mwanzo palikuwepo na huyu neno anayeitwa neno. Neno ni kitu, neno ni mtu, neno ni kitu fulani chenye nguvu. Haleluya! Kulikuwepo na neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, naye neno huyo alikuwa aliyekuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Maana yake dunia tunayoiona ilifanyika kwa neno, wanadamu tunaowaona walifanyika kwa neno, vitu vyote vijaavyo katika dunia vilifanyika kwa neno, milima yote ilifanyika kwa neno. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo anakuambia hivi, Mungu akaiumba dunia, akasema iwe anga, ikawa anga.
Maana yake alitapika neno akasema, ikawe bahari, ikawa bahari, ikawe miti, ikawa miti. Kumbuka nazungumza nguvu ya neno. Kitu gani kinachoweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako? Ni neno la Mungu linaloweza kwenda kuumba jambo jipya juu ya maisha yako. Unaona hapa anapozungumza hapo mwanzo, maana yake kabla ya ulimwengu haujawa ulimwengu kwa macho ya wanadamu. Maana yake kabla ya dunia inayoitwa dunia haijawa dunia kabla ya wanadamu. Haleluya! Maana yake kabla ya macho ya wanadamu hayajaona vilivyopo, huyu neno alikuweko. Na ndio maana Yohana yeye alimtambulisha Mungu, alimtambulisha neno kama Mungu. Maana kabla ya wanadamu neno alikuwepo, sawasawa na neno la Bwana. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, huyo neno alikuweko kwa Mungu, na huyo neno ndiye aliyefanya hivi vyote vilivyopo viwepo. Kitabu cha Mwanzo kwenye sura ya kwanza ile sura ya 20 mstari wa 26, Biblia inasema waliposhauriana habari ya uumbaji wa mwanadamu ile siku ya sita, Biblia inasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ndiye hao ambao ndio Mungu mwenyewe kwenye nafsi zile tatu. Lakini huyo aliyepewa jina neno, anayehusika zaidi na mambo ya duniani ni Kristo Yesu, anayeitwa mwana wa Mungu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hao ndio walioshauriana na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Maana yake muumbaji wa dunia aliyehusika kuiumba dunia ni mwana. Na ndio maana wakati shida ilipoipata dunia, aliyeinuka kuipigania dunia ni huyo huyo mwana ambaye anatafsirika ndiye neno mwenyewe, ambaye pasipo yeye hakikufanyika chochote. Unaweza ukasema Mungu ndiye aliyehusika, ni kweli, lakini nafsi ya Mungu ilisema siwezi kukaa na wanadamu walioharibikiwa, na mtu yoyote atakayesogelea Mungu atakufa. Maana yake utukufu wa Mungu umekataa dhambi, lakini utukufu wa mwana wa Mungu ulikuja kwenye dhambi na kuitengeneza dhambi isiwe dhambi tena kwa wanadamu. Ndio maana akaileta neema, akawafungulia mlango mwingine, ili wanapotaka kuingia kwenye utakatifu, wanapotaka kutengeneza walioyaharibu zamani, wakaungane tena na ufalme wa Mungu upya. Maana yake mlango Kristo Yesu. Ndio maana Yesu alisema hivi hapo mwanzo, haleluya. Ndio maana alizungumza hapo mwanzo palikuwepo na neno. Maana yake huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno mwenyewe alikuwa ni Mungu, nafsi yake ya pili, haleluya. Na ndio maana alifika mahali Yesu alipokuja duniani, aliwaambia wanadamu, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Kibali cha wanadamu wote duniani ili wamuone Yesu, ili wapate kuponywa, lazima wakutane na Kristo Yesu. Na ndio maana akasema, mnapofanya maombi yenu fanyeni kwa jina langu. Maana yake jina alilopewa na Bwana, jina la Yesu Kristo, haleluya. Kwa hiyo unaona anavyoendelea kuongea juu ya huyo mtu, juu ya hilo ya neno. Nilikwambia tunazungumza nguvu ya neno. Kwa hiyo baadaye utaona neno ni yeye Kristo Yesu ndiye neno, lakini uelewe neno kwanza, haleluya. Kwa hiyo unaona ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, yani ndani ya neno ndimo mlimokuwa uzima, na hiyo uzima ni nuru ya watu. Mstari wa 5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Akatokea mtu ametuma kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo akaja kushuhudia, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini. Yes, Yohana ajenda yake ya duniani alihubiri habari ya anayekuja. Yaani Yohana wakati yuko kwenye tumbo la mama yake Elizabeti, hata wakati mimba yake inaandaliwa Yohana azaliwe, Biblia inasema kulikuwa kuna kesi ya majina kati ya mume na mke. Yohana amekusudiwa na Mungu kwenda kutangaza habari ya yeye ajaye. Kwa hiyo wakati wanashindana na mume wake juu ya na atakayezaliwa jina lake, lakini mwanamke Elizabeti alishapewa jina na malaika Gabriel. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipofika pale akamwambia Elizabeti, wewe utabeba mimba Na huyu ataitwa jina lake Yohana. Baada ya kukaa sawasawa, akamweleza mume wake. Mume wake akataka ajue jina, lakini baadaye akataka libadilishe jina. Hali ya hewa ikabadilika. Nani mume wake ghafla Zekaria akawa bubu saa hiyo hiyo. Maana yake alitaka abadilishe jina, lakini lile jina alilokuwa amepewa na Mungu lilikuwa linayo makusudi. Unaona, mpaka siku alipojifungua, alipoitwa Yohana, alipoitwa Yohana, Elizabeti alipomwita mtoto wake Yohana, ndipo ambapo mume wake masikio yake yaliposikia jina na macho yake yakafunguka na mdomo wake ukafunguka na ububu ukamuondoa. Lakini jaribu kufikiri kwa nini alifungwa kinywa ili asizungumze. Maana yake kulikuwa kuna ajenda kwenye jina na uagizo juu ya anayekwenda kumhubiri. Na ndio maana akimfuatilia Yohana anaitwa mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tengeneza njia ya Bwana, yeye ajaye, ajaye, ajaye atakuwa Mwokozi, atakuwa Mwokozi wa ulimwengu, na yeye ni zaidi ya mambo yote. Mimi nabatiza kwa maji, yeye ajaye abatiza kwa Roho, abatiza kwa moto, na huyo ndiye Mwokozi. Na siku wakati anakuja huyo aliyeshuhudiwa, huyo aliyeshuhudiwa, siku wakati anakuja, Biblia inasema aliwaambia wanafunzi wake, tazameni mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiyo neno, huyo mwana kondoo ndiye neno ambayo Yohana anamhubiri. Biblia inasema alitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana, alibeba ujumbe wa neno. Huyo neno ndiyo Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea kuzungumza juu ya neno, kuna namna akili yako inaweza kufunguka. Unajua haya mambo unayoyaona yote yanafanyika kwa neno. Vitu vyote unavyoviona vinafanyika kwa neno, na kila tutakapoendelea kujifunza, ninaamini kuna namna hatua moja mbele utapata, ninajua hatua mbili mbele utapata, ninajua hatua tatu mbele utainuliwa, kwa sababu neno ni nguvu, neno ni uweza, neno ni mamlaka, neno ni utawala, neno ni nguvu. Haleluya. Jamani, haleluya! Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 21 mstari wa 29 anasema neno la Mungu si kama moto au kama nyundo ivunjavunjayo mawe vipande vipande. Kwa hiyo yeyote yule atakayeliamini neno, lazima kuna namna maisha yake yatabadilika, lazima kuna namna maisha yake yatasogea, lazima kuna namna maisha yake yataponywa, lazima kuna namna ya afya yake itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Nami nimesema haya kwa jina la Yesu. Ninatamani nione mkono wako, ninatamani nione akili yako, ninatamani nione ufahamu wako umeinuka mbele za Bwana kuliamini neno ambalo linaweza tena likakufanya kuwa hai, linaweza tena likakufanya uwe mzima, linaweza tena likakufanya umebarikiwa, linaweza tena likakufanya unasonga mbele katika jina la Yesu. Pokea hilo neno, endelea kujifunza maandiko haya, endelea kujifunza neno hili, naamini hautakuwa kama ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Wote mlio magharibi, mashariki, kaskazini, kusini, mnaotusikiliza, ninakuombea neema, ninakuombea uwezo, ninakuombea nguvu. Nakemea magonjwa, nakemea kila aina ya usumbufu, matakataka yote ya kuachilie kwa nguvu ya neno la Bwana katika jina la Yesu. Pokea uwezo na mamlaka yako, akuinue Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen.